Siku moja Mwalimu Mkuu Yesu Kristo aliambiwa hivi na ndugu zake: ondoka hapa uende Yudea ili wanafunzi wako wazione kazi unazozifanya. Mtu hafanyi mambo kwa siri kama anataka kujulikana kwa watu. Maadamu unafanya mambo haya yote, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Bwana Yesu yeye aliwaambia, wakati wangu ujao haujafika bado, lakini kwenu ninyi kila wakati unafaa. Mimi siendi kwenye sikukuu hiyo, maana saa yangu ifaayo haijafika. Baada ya ndugu zake kwenda kwenye sikukuu, Yesu naye alikwenda, lakini hakwenda kwa hadhara, bali kwa siri. Je, Yesu alijulikana? Je, alijitangaza? Kama ndiyo, kwa nini wewe haujajulikana? Mungu alipogawa vipawa alimtolea kila mtu kama alivyotaka yeye. Alichotaka ni kwamba kila mtu afanikiwe katika huduma yake kwa jamii. Je, wewe ni mfanyabiashara? Je, wewe ni mfanyakazi ofisini? Au wewe je ni mmiliki wa kampuni? Kwa nini mpaka sasa haujajulikana? Utafiti uliofanywa na Dr. Donna Rockwell pamoja na Dr. David Giles katika mwaka wa 2016 ulionyesha kuwa zipo sababu kuu tatu ambazo zinafanya watu watake kujulikana. Sababu ya kwanza, watu wanataka kujulikana kwa sababu ya uthibitisho wa kijamii. Na mimi wanione, mimi ndo mimi, ijulikane kwamba na mimi nipo, na huu ni uthibitisho wa kujithamini, na mimi nithaminiwe, nionekane kwamba nina thamani katika jamii yangu. Sababu ya pili ni kuacha legacy. Unajua watu hawataki kufa na wanataka hata kama wakifa basi jina lao lidumu milele. Ndio maana tunaandika vitabu, ndio maana wengine wanataka kwamba majina zao zisipotee, na hiyo inawafanya watu watake kujulikana. Sababu ya tatu ni uwezo wa kushawishi jamii. Kila mmoja anataka awe na uwezo wa kushawishi jamii, tafadhali, ili kwamba akisema jamii ikubali, anapozungumza akubaliwe na mawazo yake yasambae kote duniani. Sababu hizi zote zinaonyesha kuwa watu wengi wana matatizo ya ubinafsi na hivyo wanajipenda sana. Sasa kwa nini basi pamoja na jitihada zako zote leo hii haujajulikana kama ulivyotegemea? Zipo sababu zinazofanya watu wasijulikane. Sababu ya kwanza ni ubinafsi. Watu hulenga kujulikana kuliko kujuza ili wajulikane baadaye, na wanajipenda sana kuliko kupenda. Ndiyo maana ubinafsi unawasibu sana na wanashindwa kujulikana, kwa sababu wanacholenga ni kujulikana kuliko kulenga kujuza. Sababu ya pili inayofanya watu wasijulikane ni hofu ya kukatishwa tamaa, kwa sababu inafika muda ambapo unachoka kwa sababu ya kutokutambuliwa, hata kama unajitahidi namna gani. Unasema pamoja na kujitahidi kwangu kote, mbona watu hawanitambui? Mbona mimi sitambulikani? Unakatishwa tamaa. Ile hofu ya kukatishwa tamaa nayo inakufanya kwamba usijulikane. Sababu unasema hata kama nikifanya nini watu hawathamini kile ninachokifanya. Sababu ya tatu inayofanya kwamba watu wasijulikane ni aina za kazi zao. Kwa mfano leo katika huu ulimwengu ambao umaarufu wa mitandao umevuma na kuenea kote, wanasayansi na walimu mara nyingi hupuuzwa. Ninasema mara nyingi, sio kila mara, sababu watu wengine hawataki kujifunza, na hivyo aina ya elimu unayoitoa inaweza ikafanya kwamba usijulikane. Aina ya huduma unayoitoa inaweza ikafanya kwamba usijulikane. Kitu kingine ambacho ni cha nne kinachofanya watu wasijulikane ni hofu ya kukosolewa. Yaani unajiona kwamba haujaperform, haujafikia level ya kujidhihirisha kwa ulimwengu, unadhani kwamba haujafikia kile kiwango, na hii inakufanya usijionyeshe hadharani. Ile hofu ya kukosolewa, unahofia watu watakukosoa na unaogopa sana. Na sababu ya tano inayofanya kwamba watu wasijulikane ni kule kukosa mawasiliano, kukosa mawasiliano kitaifa na kimataifa pia. Unajua lazima kuwe watu ambao ni waraka yako katika taifa lenu na katika nyanja ya kimataifa pia. Mpendwa, ukitaka watu wakujue na waushike ujumbe ulionao pamoja na huduma zako, lazima upambane sana katika ulimwengu huu uliojaa ubinafsi. Yesu alitumika sana, ndiyo maana Yesu alikuwa akizunguka miji yote na vijiji vyote akifundisha katika masinagogi yao. Asubuhi na mchana yuko hekaluni na jioni huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Biblia inadhihirisha hilo. Lakini pia akajulikana kwa kazi zake. Biblia inatoa ushuhuda wa kutosha kuhusu jambo lile. Na wewe ukitaka kujulikana na huduma zako zijulikane kwa jamii, lazima utafanya kama waliojulikana walivyofanya, kwa sababu wote wana tabia ambazo karibuni zinafanana. Wanafanya yani matendo wanayofanya ni karibuni zinafanana. Na hapa ninapenda nikupe leo hatua maalum ambazo unaweza ukazichukua ikiwa unataka kujulikana. Hatua ya kwanza, tambua kipaji chako. Matatizo ya watu wengi ni kwamba wanafanya kazi kwa sababu ya kuipenda tu peke yake. Wanasahau kwamba kipaji chako ukikiweka katika matendo kinaweza kikakufanya ukajulikane zaidi kuliko kufuatilia kipaji cha mtu mwingine. Na katika ulimwengu huu wafuatiliaji ni wengi, wanaofuata ni wengi kuliko wanaotenda. Na kumbuka Dr. L.V.D. Aminiani aliwahi kuelezea hili anapoonesha mfano kupitia uwanja wa mpira. Mchezo wa mpira wanaocheza kule uwanjani ni 22, na ukiangalia ni watu maelfu ndo wanajaza uwanja ili waje wawatazame tu wale watu 22. Ndivyo dunia pia ilivyo, watazamaji ni wengi kuliko watendaji. Na ukiamua kuwa katika upande wa watazamaji basi hutajulikana, lakini ukiwa kwenye upande wa watendaji, yani wachezaji wale kwenye mchezo, basi tutakujua kwa sababu wewe umeamua kutambulisha kipaji chako. Hatua ya pili ambayo unalazimika kuichukua ni kujenga brandi yako binafsi. Chagua jina ambalo unataka kwalo kujulikana, lakini pia itakuwa vizuri kwako uchague hadithi yako binafsi, kwa sababu ukishaiga mambo ya mtu mwingine, utakapotufanya utasema yule ni mtu fulani ameiga mtu fulani. Lazima tu utajua kwamba brand ya huyu jamaa inajengwa katika kufuatilia watu wengine. Unajua kuna faida katika ufuatiliaji wa watu, ila pia zipo hasara zake. Hatua ya tatu ni fundisha wengine na utoe elimu kweli kweli. Nikwambie kwamba unapowafunza watu wengine unaipata faida ya wewe kujua zaidi, lakini pia ya kujulikana. Hatua ya nne, tanguliza ubora kuliko umaarufu. Ubora unahitajika kuliko umaarufu. Ukishakuwa bora utakuwa maarufu. Unajua kampuni ya Apple inajulikana kwa sababu ya ubora, na kama simu za iPhone zinataka kutumiwa sana ni kwa sababu ya ubora ambao wateja wake wanaamini kwamba ina ubora fulani hivi. Na katika kutanguliza ubora, basi ukishatanguliza ubora, watu lazima watakuja kwako, watu lazima watakujua. Hatua ya mwisho ya tano na ya mwisho ni kushiriki, lakini pia kushirikiana na kuwasiliana na watu maarufu. Shiriki makongamano, matukio makubwa ya kitaifa na yale ya kimataifa. Katika dunia ya muziki kuna kitu kinaitwa kolabo. Unasikia msanii wa nchi fulani kaimba na msanii wa nchi fulani, lakini pia katika habari za uinjilisti unasikia mwinjilisti fulani amealikwa nchi fulani, anaenda kuhubiri huko. Hizo zote ni kushirikiana, lakini pia kushiriki. Unaweza ukashiriki kwenye masemina, kwenye makongamano, na utakaposhiriki huko unachukua mawasiliano na watu ambao ni maalum. Unajua kuna wengine ambao mkikutana nao kwenye kongamano anakupa namba yake tu rahisi rahisi tu, kwa sababu anasema huyu jamaa naye kalipia hii, naye sio wa mchezo, naye ni huyu ni mtu mkubwa sana. Kwa hivyo sijui wewe unasumbuka wapi na ni nini ambacho kinakufanya kwamba usijulikane katika haya tuliyoyataja. Nitafurahi kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.